Leo siku ya hii tunakuja kushughulika hapa kuzindua mradi mkubwa huu wa kilimo. Lazima haya tukumbushane kwamba tuna ardhi tumeitenga kwa ajili ya kilimo, basi ni vyema na itapendeza sana tukiitumia kwa sababu ya kilimo. Katu tusichanganye kilimo na mambo mengine. Lakini serikali ya awamu ya kwanza anaongoza marehemu Karume haikuishia hapo, ikasema hii ardhi sasa lazima iwagawiwe wananchi waitumie ardhi yao. Kila family imepewa eka 3, wengine na ziada kidogo. Mazingira haya tunayoyafanya pamoja na leo tumekutana, tuwatengeneza mazingira mazuri zaidi kwa ajili ya kusaidia kilimo cha mpunga, hasa kuwasaidia mama zetu walime vizuri, walime kwa faida.
Katika kipindi chako Mheshimiwa, kupitia bajeti ya Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi tuliweza kuendeleza hekta 110, na kwa mwaka huu sasa hivi sasa Mheshimiwa, tunaweza kuendeleza sasa hekta 1524 sawa na ongezeko la 200% ambazo ni ekari 3810 katika mabonde 7 ya umwagiliaji maji Unguja na Pemba.
Tumechukua jukumu letu la kuhakikisha kwamba kilimo Zanzibar sasa kinakuwa cha kibiashara, cha ushindani na chenye tija. Hatuwezi tena kuendelea na kilimo cha mazoea, wananchi wetu wakatumia nguvu nyingi, muda mwingi, lakini mapato kidogo. Mabadiliko hayo yanaandamana na huu ujenzi wa miundombinu, lakini pia kuna juhudi nyingine zinazofanywa na wizara, nazo ni juhudi za kufanya tafiti zenye tija na maana kwa wakulima wetu Zanzibar.